Wacha mimi nisikie sauti ya mambo ya usalama. Usalama ni haki ya watu ya sehemu hii, kaunti hii. Wale vijana wamejitokeza na wote wajitokeze kusalimu amri kwa sababu ya usalama ya watu wetu wa Kenya. Hiyo ni jambo ambalo walifanya vizuri sana. Sisi tunaambia na wale wengine wamesalia, na tunapatia eko Waziri Kipchumba Murkomen kwa kuwa yeye amesimamia usalama vile inaruhusiwa. Jambo la pili ni kwamba hata na wakati wanafanya hiyo, sasa wale wote ambayo wametoka kwa hiyo biashara, nauliza viongozi tuwafanyie empowerment, na hata ikiwezekana wakiwa na umri kidogo wasajiliwe waende wachunge mipaka zetu kama askari wetu wa taifa. Vile huyu mbunge amesema mambo ya confusion, ati commissioners wanapingana na polisi. Mimi nataka kuambia hawa raia ambaye ni commissioners, there is no day mnaweza recruit police. Tuachie maafisa askari wafanye recruitment badala hao watu ambaye wanaweka mambo kotini. Commissioners, sisi wa Kenya tunawalipa pesa. Wewe commission CEO ya ambaye unasimamia mambo hiyo, toa kesi kotini ndio vijana waweze kusajiliwa. Ni hivyo ama si hivyo wananchi? Inakuwaje mtu anapinga kazi ambaye imetangazwa kufaidi vijana? Ati wewe uko na kazi kama commissioner, lakini ikitangazwa ya vijana wewe unapinga. Mimi naambia hao ambaye hawaoni mbele na nyuma waangalie kwamba Kenya inahitajika vijana wasajiliwe. Na hiyo ni lazima, kwa sababu serikali imetangaza nafasi. Wale wanapinga nafasi vijana wasipate wako na kazi. Mimi nawaambia watoe kesi kotini ili vijana waweze kupatiwa kazi, nafasi ya kutulinda. Na mimi nikipima hii mambo ya recruitment, hii belt yote hii ipatiwe kipaumbele, kwa sababu hapa ndio wanaweza kutuchunga sisi. Unanan maunoto. Ingale ngengalali Kiswahili ora boji soko kasolimba Nairobi olin. Ananune akwek biikab gaa. Anan kangalal Kiswahili zaidi anan Nandi missing. Maunoto ki? Hii watu wako na bunduki warudishe wasirudishe. Sisi tunashukuru Murkomen amesimamia mambo ya usalama bila kujali mali anatoka. Wamama walale, wazee walale. Idadi imepungua Elgeyo Marakwet kwa sababu watu hawafanyi kazi ile Mungu aliwaambia wafanye. Okase ngalecho? Kwa nini tunapunguzia watu usingizi? Na kuna kazi Mungu alitupatia usiku, saa hii tunafanya na kuna usiku. Hii wakora wanatupunguzia kazi ya tulale na wamama. Sasa inakuwa hasara, kura inakuwa kidogo. Sisi tunataka tufanye kazi usiku na mchana. Ni hivyo ama si hivyo? Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, watu wanalia hapa Elgeyo Marakwet. Tuseme shetani afanye namna gani? Mi kazi nikikon Jehova kele kirutos kemboi ak kwanyi nobo kemboi. Kong'et aindet konyo kwenun yo omeche kunot keonde anan makionde. Ama hiyo maneno ni sawa ama si sawa? Sasa serikali ichukulie umuhimu na tunashukuru sana. Ya mwisho ni kwamba nyinyi ambaye mko hapa mtumie TVET vizuri. Hiyo ndio itapanua hapa maisha ya uchumi ya watu ya Elgeyo Marakwet. Hiyo ndio sababu tunakuja kuempower. Wamama peke yake ndio hawana mpango ya kando. Wamama hakuangi na mpango ya kando, si ndio? Ama wazee saa zingine sisi tuko na mpango ya kando, ama sio hivyo? Hii pesa tunachangia kina mama iko safe. Ni safe ama si safe? Wamama ndio wanajua kuweka pesa, saa zingine sisi tunafanya mpango ya kando. Kwa hivyo mimi nitakuja hapa kuongea siku ingine na nitamuuliza Murkomen mbele yenu kwamba amefanya kazi sawa. Tumpigie Murkomen makofi. Murkomen aendelee kutulinda ama asitulinde? Aendelee kuchunga Kenya ama asiendelee? Ni sawa si sawa? Tukishikana na mshikane na yeye, Kenya itakuwa usalama.